Takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umeongezeka kidogo hadi kufikia asilimia 3.3 kutoka asilimia 3.2 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 imeongezeka kidogo ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Aidha, fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 101.63 mwezi Aprili 2020 hadi 103.95 mwezi Aprili 2021. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Aprili 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Aprili 2020. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Aprili 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Aprili 2020 ni pamoja na ngano kwa asilimia 8.9, nyama kwa asilimia 4.2, samaki wabichi kwa asilimia 28.1, dagaa wakavu kwa asilimia 22.0, mafuta ya kupikia kwa asilimia 24.6, matunda kwa asilimia 24.6, viazi vitamu kwa asilimia 9.2, viazi mviringo kwa asilimia 5.7, ndizi za kupika kwa asilimia 7.6, maharage kwa asilimia 6.4 na mihogo mikavu kwa asilimia 18.7. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umeongezeka hadi asilimia 4.8 kutoka asilimia 4.2 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Nchini Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umepungua kidogo hadi asilimia 5.76 kutoka asilimia 5.90 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei ulioishia kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umepungua pia hadi kufikia asilimia 2.1 kutoka asilimia 2.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021.